Na mpendwa mtazamaji, nikukaribisha katika Saa Mwafaka kutembelea viwanja vya michezo na burudani kwa nami Juma Kasim, nikusihi tuwe pamoja. Aliyekuwa katibu mkuu wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Suleiman Saidi maarufu kama Yeltsin amefariki dunia Jumatatu hii wakati wa asubuhi na kuzikwa saa 10 jioni ya leo katika makaburi ya Kisutu. Yeltsin amefariki ghafla baada ya kuzidiwa na maji akiwa katika mazoezi ya kuogelea katika pwani ya bahari ya Hindi, kisha kukimbizwa katika hospitali ya Aga Khan na umauti ukamkuta njiani. Ahmed Yadi na simulizi zaidi.
Mwaka 1997 mpaka 1999 Mhandisi Said Mohamed Yeltsin alikuwa katibu mkuu wa kamati ya muda ya klabu ya Simba. Yeltsin anatajwa kuwa katibu mkuu mwenye misimamo zaidi kuwahi kutokea klabuni hapo, kiasi cha kupewa jina la Yeltsin, akifananishwa na rais wa zamani wa Urusi Boris Yeltsin.
Alipewa jina la kiongozi mmoja wa Kirusi anaitwa Yeltsin. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Suleiman Yeltsin kwa sababu ya msimamo wake. Alikuwa hakubali kuyumbishwa na watu wanaojitia wanafedha kwenye klabu ambao nia yao ni kutaka umwinyi na kujifanya wao ndio wenye klabu na wana uchungu na klabu.
Kweli ni mshtuko na ni pengo kwa klabu ya Simba, na lakini mwisho wa siku ni kazi ya Mungu. Kwa kama TFF na kwa niaba ya mpira wa miguu nchini tunawapa pole familia ya marehemu Selemani Saidi almaarufu kama Yasini, wanachama, uongozi wa klabu ya Simba, ndugu jamaa na marafiki, na kusema tumempoteza kiongozi aliyekuwa akifanya vizuri katika mpira.
Mara baada ya kuachana na Simba, Said Mohamed Yeltsin akaendelea na utumishi wa umma mpaka mauti yanamkuta. Alikuwa mkurugenzi wa viwanja vya ndege Tanzania TAA. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.